Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kushuhudia hii leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Tanzania Prisons. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata na kuweza kusogea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, like video yetu ili tuende sawa. Fahamu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kufanya majaribio katika lango la timu ya soka ya Tanzania Prisons katika dakika ya 29 kupitia kwa Jean Mchezo Huwa akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kutokana na pasi nzuri ambayo imeweza kupigwa na Shomari Kapombe Show Me the Way na kuweza kufikisha bao la 8 kunako ligi kuu ya NBC. Lakini kabla ya mchezo kumalizika kwenda mapumziko katika dakika 45, kutokana na pasi nzuri iliyopigwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Noel Christian Ateba Mbida, basi Eliempanzu Kibisawala akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na ni bao lake la kwanza la kimashindano tokea jiunge na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu, basi akipokea pasi nzuri iliyopigwa na Shomari Kapombe, basi katika dakika ya 45 Ladack Chasambi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na mpaka mapumziko klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa mabao 3-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaendeleza msako katika lango la timu ya soka ya Tanzania Prisons, na mpaka mchezo unamalizika, basi mnyama Simba ameweza kuibuka kifua mbele kwa ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba mpaka sasa ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 15, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 38 na wao kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 32 wakiwa na pointi 47 kunako kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Young Africans ama Yanga wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 18, wameshinda michezo 15, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga wamefunga mabao 42 na kuruhusu mabao 5, goal difference mabao 35 wakiwa na pointi 46 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba mara baada ya kuibuka na ushindi mbele ya Tanzania Prisons wameweza kurejea katika nafasi yao ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC wakizidi klabu ya soka Yanga Sports Club pointi 1, kwa sababu Simba wana pointi 47 huku Yanga wakiwa na pointi 45. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kupitia aliyekuwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno. Anasemaje? Anasema hivi: Makolo wamepiga bomu mochuari. Yanga ndiyo timu pekee kutoka kwenye ligi kuu Tanzania bara iliyoshinda goli nyingi kwenye mechi moja mpaka sasa, na Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga mabao mengi katika ligi kuu ya NBC mpaka sasa. Pierre Makolo, pigeni picha msimamo, mtakuja kunishukuru baadaye. Ikumbukwe Haji Sunday Manara ameweza kutoa maneno hayo kwa sababu Yanga kweli ndiyo klabu ambayo mpaka sasa imefunga mabao mengi kunako ligi kuu ya NBC, wakiifunga Ken Gold mabao 6-0. Lakini Manara ameweza kuwakumbusha klabu ya soka ya Simba waweze kupiga mpicha msimamo kwa sababu sasa wanaongoza ligi kabla ya kufikia tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2025, kwa sababu Yanga watakwenda kurejea kileleni mara baada ya kuifunga Simba katika mchezo wa Kariakoo Derby. Kwa hiyo Manara amewakumbusha Simba waweze kuscreenshot msimamo kipindi hiki ambacho wanaongoza ligi kabla ya kuja kukutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo ukiwa ni mshabiki wa Simba kwa hiki ambacho amekisema ndugu yetu Sunday Manara? Dondosha maoni yako katika comment na tutakuja kuyasoma.